Nataka kuwapatia tahadhari. Katika ngoma hii ya siasa tumezaliwa ndani yake, tunayaona yale ambayo kwamba yanapikwa. Na kama wakazi wa Mombasa, kuna vyungu viwili vinapikwa. Kuna kile chungu ambacho kwamba kimejazwa chumvi na kitakuwa kimejaa pilipili. Mukikibeba chungu kile, munaenda kutumbukia pabaya. Kisha kuna kile chungu kingine ambacho kwamba kinapikwa katika hali ya watu kuzungumza lugha ya umoja. Siasa zinazokuja katika mwaka 2027 ni siasa ambazo kwamba zitaletwa na fitina, na hamna ambaye kwamba mwenye uwezo huo isipokuwa shetani peke yake ndio ambaye kwamba ana uwezo wa kuleta fitina na lugha ya kwa watu waweze kugawanyika kikabila.
Ukiangalia jamii zingine hapa Kenya wanafikiri kama wao hawaka uongozi, uongozi hakuna Kenya. Na mawazo kama hayo ni mawazo ya kupotosha nchi yetu, kuharibu nchi yetu, kuhatarisha amani ya nchi yetu. We want every single Kenyan from whatever community, from whatever region, from whatever race, to have an opportunity to compete for the leadership of this country bila kubaguliwa.
Hii Mombasa dini zote ziko hapa, kabila zote ziko hapa, tabaka zote ziko hapa, mfano bora ni hapa. Na kama watu wanasahau athari ya ukabila, jaribuni kuuliza wale ambao kwamba walikuwa wakipita pale dog section tulipokuwa na post election violence. Watu walitafuta majumba hakuna mtu mwenye kutaka hata kuweza kumkodi mtu wa kabila fulani nyumba, watu wakawa wanajazana katika ile dog section pale. Hii Mombasa, Mkikuyu aliyoko katika Mombasa akichemua, ni lazima Mjaluo aliyoko katika Mombasa atafute tishu aweze kumpatia. Akiteguka mtu ambaye kwamba yuko katika pande ya Lamu, mtu wa Mombasa lazima aweze kuumia. Watu wa Ingoo kutoka Kakamega na Western wakiwa na jambo lolote, lazima mtu aliyoko Mombasa ataweza kulihisi. Mombasa is one of the only counties in the country unaweza kusema na kujigamba ya kuwa umepigiwa kura sio kwa sababu ya kabila yako. Mimi hii leo siwezi kuinuka na nikasema ya kwa ilonipitisha ni kabila yangu. Mimi manake sina hata kabila, na lugha ninazozungumza mimi ni mbili, Kiswahili na Kiingereza.
Nobody should have a sense of ownership, a sense of belonging, a sense of self-expectation ya kwamba kama si yeye. Na hiyo ndio tunawaambia ndugu zetu, na ndio tunamshukuru mzee Raila Odinga. 2013 mimi nilikuwa na yeye, kweli Rongo? Tulikuwa kwa CORD. 2017 tulikuwa na yeye na Musalia, tukisema NASA watu, NASA watu, tulikuwa na yeye na Musalia, tukisema NASA watu, NASA watu. 2022 si tukaungana na William Ruto. Na Raila amesema yeye, he believes that the interest of our country is more important than the interest of any single individual. That is better to have a peaceful Kenya and live in peace than to be in power with no peace.
Sasa mimi ambaye kwamba nazungumza Kiswahili na Kiingereza, babangu mwenyewe ni mtu ambaye kwamba alozaliwa na makabila mengi. Mamangu anzaliwa na makabila mengi. Wangapi kama mimi ambao kwamba walioko leo watu wa Mombasa wakaona ya kwa katika watu milioni 1.5 waliokuwa katika Mombasa hii, anayefaa huyu ambaye kwamba ni chotara, hatumjui hata kabila yake. Mimi ni nani niweze kuzungumza lugha ya ukabila katika hii Mombasa? Mombasa is one of the only places katika county assembly yetu kuna dini zote na kabila zote. Na wote hawa nikiwaita tukizungumza, nikiwapelekea sheria, sipelekei mtu nimwambie ya kwa ipeleke na ipitishe kwa mujibu wa dini yako ama kwa mujibu wa kabila lako. Nawapa tahadhari, na nawapa tahadhari kwa sababu binadamu tuna tabia ya sahau, na tusipokumbushana tutakuja kukumbushana wakati mambo yashakuwa mabaya.
Asante. Ikifika mwaka 2027 mutakuja kufuatwa na lugha za ukabila, na anayekuja na lugha hiyo mwangalieni hivi hivi, kisha temeni mate chini tu, mupige astaghfirullah, na yule ambaye kwamba anayekwenda katika kanisa aweze kuomba Mwenyezi Mungu aweze kumtopoa yule mtu anayejaribu kutugawanya sisi kwa lugha ya kikabila. Nyinyi nyote hapa ni majirani, hakuna hata mtu nikiweza leo hii ukataka kujua katika Mombasa hii hakuna mtu anaweza kusema kwa mtaa wangu kabila ni mimi peke yangu. Kuna mtaa ambao kwamba mtu anaweza kusema ya kuwa hakuna Mgiriama aliyoko ni Mjaluo peke yake, hakuna Mkikuyu aliyoko ni Mkisii peke yake. Mutakuja kugawanyana vipi nyinyi? Wakati mulikuwa mkiazimiana chumvi, yule ambaye kwamba hana sukari wampatia sukari, wakati wa matanga mkienda kuzikana, wakati wa harusi mkisherekea harusi pamoja. Leo mutakubali vipi nyinyi kugawanya kwa lugha ya ukabila, yote kwa sababu ya siasa? Anayekuja katika huu mji wetu, tunawaambia tena, njoo uza sera zako. Kama huna sera, uza sura. Kama huna sura, nenda katafute mahali uweze kujificha. Lakini kama ni kuleta lugha ya ukabila katika hii Mombasa, hiyo my friend itakoma. Not when we are in leadership. Tutaendelea kuwakumbusha, na baadhi yetu hapa nawaambia na nawaambia tena, kwa sababu mimi nimewasamehe watu kabla hata tujafika mwaka 2027. Walioko katika uwanja hapa kuna wengine ambao kwamba kwa sababu vidole haviko sawa, katika watumia anaweza kutoka wawili watatu wakawa ni wenye kuingia na ile sumu ya ukabila. Nawaambia tena, mimi nimewasamehe kuanzia sasa, lakini nawakumbusha ya kwa hiyo sio njia ambayo kwamba inafaa katika mji wetu. Watu ambao kwamba kila siku tulikuwa tukitusiwa tukiambiwa sote ni wholesale, leo tuambiwa ya kwa sisi huu ni kabila fulani, huu ni kabila fulani, huu ni kabila fulani. Na ukitaka kujua ya kwa Mwenyezi Mungu hataki hata kujua. Mimi kila mwezi natoa damu, na hakuna siku najua damu yangu imemfaa kabila gani. Yule nilozaliwa naye ndugu yangu, baba moja mama moja, damu yangu haimfai, lakini damu yangu inaweza kumfaa mwingine ambaye kwamba hahusiani na mimi kichwa wala maguu, kabila nyingine, dini nyingine, rangi nyingine, tabaka nyingine. Kama Mungu amewaonesha kwa mifano, nyinyi ni nani kuweza kusikiza lugha ya mashetani ambao kwamba wanataka kutugawanya kwa lugha ya kikabila katika hii Kenya?